Mheshimiwa Rais ametufikia kwa simu hapa na kwamba lile tendo alilofanya mkuu wa mkoa la kijana yule aliyeona ndege kwa mara ya kwanza ikitua na akaamua kwenda pale na kufungua ule mlango kwa ujasiri wake huo, Mheshimiwa Rais ameagiza akabidhiwe kwa waziri wa mambo ya ndani, naye pia atafutiwe nafasi kwenye jeshi la uokozi ili kijana huyu apate mafunzo zaidi ya ujasiri wake huo, aingie kwenye jeshi hilo hilo ambalo linahitaji ujasiri kama alioonyesha kwa kijana wetu. Ndugu wana Kagera, kama ambavyo ameonyesha kufurahi, nasi pia jukwaa kuu hapa tumefurahishwa sana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi kama mtendaji mkuu naendelea kumsisitiza waziri wa mambo ya ndani, baada ya tukio hili akutane na kijana, apate taratibu zake, achukue anwani zake na tushuhudie akienda kwenye jeshi la uokozi mara moja. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na nimhakikishie kwamba maagizo hayo tutayasimamia kwa ukaribu. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, ninaendelea kuwashukuru wananchi wote, viongozi wa dini, ndugu na familia ambao leo hii asubuhi hii mmejitokeza na kukutana hapa kwa ajili ya kuombea marehemu hawa, lakini pia kuwaaga na kukabidhi miili yao kwa familia, ndugu na jamaa na marafiki ili waweze kuendelea na taratibu za kuwahifadhi kwenye nyumba ya milele. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, wakati tukisubiri taarifa za kiuchunguzi na za kitaalamu kwa maelezo yaliyopatikana na kwa wahanga na mashuhuda wa ajali, napenda kutoa pongezi za dhati kwa jitihada zilizofanywa na marubani na watumishi wa ndege kujaribu kuokoa maisha na kupunguza madhara. Kazi walioifanya ni nzuri, wamejitahidi na uwezo wao, lakini mwisho ulikuwa umeshafika. Ndugu wananchi na waombolezaji wote, katika hili kwa mchango wenu mlioonyesha, Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina kitengo hiki ambacho pia kinaweza kuratibu wajasiriamali, na mwagiza Katibu Mkuu wa Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kitengo hiki kwa ombi la mkuu wa mkoa la kuwapa mafundisho hawa, aje hapa mara moja, apate lile kundi la wavuvi walioko pale jirani walioshuhudia tukio na kuanza kusaidia, ili waone namna ya kuwawekea vizuri ushirika wao wavuvi ili wawaendeleze kwa kupata mafunzo kama ambavyo imesemwa. Wote kwa pamoja, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawashukuru sana kwa kuguswa kwenu, kwa jitihada zenu za kuwakimbilia wenzetu, kuwaokoa na kuwasitiri. Kazi kubwa sana iliyofanywa hii, tutaendelea kuwashukuru Watanzania wenzetu ambao pia mmejitoa.